Mpenzi mtazamaji wa Sayuni Media, ninakukaribisha katika utambulisho wa kipindi chetu kipya kabisa kinachokwenda kwa jina la Saa ya Mfinyanzi. Kipindi cha Saa ya Mfinyanzi ni kipindi ambacho kitakuwa kinakuletea taarifa mbalimbali, mahubiri mbalimbali yanayohusu Injili. Lakini mbali na hivyo, kipindi hiki kitakuwa kikuletea mtumishi wa Mungu, mchungaji wa mahali pamoja wa kanisa la EAGT Sayuni Kigogo, Pastor Steven Solomon Laizer, ambaye atakuwa hapa akizungumza na nyinyi watazamaji moja kwa moja. Mbali na yale anapokuwa kwenye ibada kwa ajili ya kuzungumza na kanisa kwa ujumla la mahali pamoja, lakini pia kuna wakati anakuwa moja kwa moja na ninyi mnaweza kumtazama kwenye vipindi vyetu tofauti. Lakini safari hii mtapata wasaa katika kipindi hichi Saa ya Mfinyanzi, mtapata wasaa wa kumtazama na kumsikiliza, na wakati mwingine yeye mwenyewe atakuwa akijibu maswali ambayo mtakuwa mkiuliza katika comment pale, naye atakuwa akiyatolea majibu pindi ambapo tutakuwa tunakwenda naye live. Kwa hiyo nikukaribishe sana, kipindi hiki ni kizuri, kitakuwa baraka kwako, kitakuwa mafundisho kwako. Kwa wewe ambaye hujamjua Yesu, na kuomba kitazame sana kipindi hichi, kitakufanya kumjua Yesu na kuamua kugeuka na kuokoka na kumtambua kwa Bwana Yesu ni Bwana wa Mwokozi wa maisha yako. Lakini nikukumbushe pia, tayari kipindi cha Saa ya Mfinyanzi kimeshaanza kazi rasmi, japokuwa tulikuwa hatujakitambulisha. Ukitazama katika chaneli yetu kuna content mbili, moja inasema Kuzimu Ipo na nyingine inasema Saa ya Wokovu ni Sasa. Hizo nafikiri unaziona ziko vizuri kabisa, zinafanya vizuri huko. Utajua mambo mengi yanayohusu kuzimu. Hatuizungumzi kuzimu kwa maana tunaihubiri kuzimu jinsi ilivyo, ila tunakuonyesha ubaya wa kuzimu ulivyo, ili ugeuke na umtafute Mungu ili kuweza kuipata mbingu iliyo bora ambayo unapaswa kwenda. Na huwezi kuiona mbingu kama hautaacha vitu ambavyo vimeelezewa pale katika Kuzimu Ipo. Ukivisikiliza katika ile content ya Kuzimu Ipo utaelewa tunazungumza nini na kwa nini tumekuletea ile content. Ni muhimu sana, kama hujaitazama fanya mpango wa kwenda kutazama hiyo content. Lakini kuna content pale inasema wakati wa wokovu ni sasa. Ukisikiliza utajua vizuri kwamba Yesu ni nani na anafanya nini, na utaamua na kugeuka na kuweza kumtafuta Kristo kwa kujituma zaidi. Mbali na yote, tunasema asante kwa ajili ya walio subscribe au followers wetu ambao tumeona mmesubscribe channel yetu ya YouTube nao mnafika 2060. Tunashukuru sana. Lakini pia asante kwa watazamaji wetu, tumeona wiki hii tumepanda kwenye viewers mpaka 18,000 na pointi. Tunashukuru sana. Pia tumepata watch time tunaiona inapanda sasa kwa sasa. Tunasema asante sana. Na tunapokwenda kugeuka mwaka kutoka mwaka 2024 kwenda 2025, tunakwenda kukuletea vitu vingi ambavyo vitakufanya usikae mbali na channel yetu ya Sayuni Media. Asante sana mtazamaji wangu, na nakuomba uendelee kufuatilia vipindi vyetu na kufuatilia na kufuatilia, maana utapata vitu vitakavyokubariki na kukuponya na kufanya kusimama katika kumtafuta na kumjua Mungu kwa ukubwa. Nashukuru sana.